Zamaradi anakudanganya. Yaani Kajala Zamaradi anakudanganya. Ye kipindi chake kinafuatiliwa, anaingiza pesa. We unazalilika na mtoto wako Paula, mmekuwa na huyo Harmonize. Leo angalia kawaingiza mpaka wazazi wako, kamjengea mamako face. Unatakiwa ushukuru mapenzi ya Harmonize, kusema ukweli tuliyaona juu yako. Tukirudi nyuma, Kajala una shukurani, huna shukurani. Una roho chafu ya shetani wewe, na Harmonize mwenyewe ana shukurani. Leo mamako anaingizwa, babako anaingizwa kasaidiwa, mamako anaingizwa kasaidiwa. Leo unamuita chizi, mtu amekutupa wewe na mtoto wako Paula. Hivi una akili timamu kweli jamani? Jamani, twende mbele turudi nyuma. Harmonize ni taira, hana akili. Lakini Kajala wewe ni taira mwisho, sijai kuona. Mpa wakati mgumu sana Paula na Mario. Mario atamwacha. Yaani Mario atampiga chini. Mario anafanya mziki, wale wanafanya mziki. Mario atakosa connection na wanamziki wenzake kwa ajili ya nyima. Manager atamwambia tena na hiyo familia. Kajala ulikuwa unaonekana zamani kama mstaarabu fulani. Lakini kitu kingine mlichokuja kufanyia tena nani Rayvanny, laana za Rayvanny zinawatafuna. Rayvanny amempeleka mara ngapi nje huyo nani Paula? Mpaka leo tena ameshaenda wapi? Wewe nani Kajala, wewe na Paula. Rayvanny kajitahidi kwa uwezo wake, kawaangalia sana, mkaja mkamdhalilisha. Mmetaka tena kumgombanisha na nani, na mama mtoto wake Faima. Lakini wamesimama wale pale. Unafanya mwanao akose mwanaume wa maana Kajala. Acha mambo hayo, utadhalilika. Jamani, naona aibu. Kajala, yani wewe Zamaradi anakuuza. Yaani kama kuna mtu anakuambia kwamba wanasema kwamba mwanaume hawezi kushindana na mwanamke. Mwanaume anashindana na mwanamke, asikwambie mtu. Fikiria Harmonize vitendo alivyomfanyia Kajala, kawaingiza ndani yeye na Paula. Kaja na bango, kaja na renji, huyo mwenyewe na viroba vyake karudi kwa Harmonize. Harmonize kadanganya na kuvisha pete. Huyo kamtimua ndani. Kamtimua ndani, kaenda kuomba waliza narudi, karudi mara ngapi pale anatimuliwa. Kajala unazalilika, acha kushindana na Hamo. Hamo ni chizi, huyo ni chizi nakwambia. Mtu ambaye hajamshukuru hata Diamond ambaye mtoa kwenye vumbi. Hamo alikuwa anauza mahindi. Unaona anapomtukana Diamond, Diamond aliyemuokota chini. Leo anamtukana, sembuse wewe amekuvua chupi na kukutupa. Funga choo chako cha mdomo mara utadhalilika. Cheke, yani wanaokudanganya wanataka Hamo azidi kutoa siri zote. Sasa alivyokuwa na kutoa mwanao kamfa. Ayo yote aje wewe, hebu kaa kimya. Acha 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 dunia ipite. Mbona zamani ulikaa kimya? Leo unamuita chizi, mtu ameweka mabango kawasweka ndani. Si mlikuwa Dubai? Aliyekuwa amepeleka Dubai ni nani? Si Rayvanny. Rayvanny nakupeleka Dubai na bado ukaja nani huyo Paula kaja kumtukana, leo kamkubaliaje kumtukana? Sasa huyo mliyerudi kwake tena, huyo anawadhalilisha. Anamvua nguo mama yako, kamvua nguo baba yako, kamvua nguo ukoo wako mzima. Yaani unasababisha wazazi wako wanatukana kwa mambo yako ya kisenge, kwa umala yako wewe na Paula. Halafu mtatokapo mnajichekelesha kujitoa aibu, amna, mmeshadhalilika malaya. Kuna ngoma yenu mnatoa mbwa YouTube mkaangalia zenu takataka nyie. Nyoko zenu. Leo walinzi wakakufukuza Harmonize. Kajala, unaona unapodhalilika. Kuna mambo mengi ambayo uko behind. Acha dunia ipite. Zamani ulijifanya oh, mtu akisema kitu usimrudishie, ukae kimya, umuombe Mungu kama zamani ulivyokuwa unafanya. Mrudie Mungu. Umetuma na hicho kitoto kidogo kitakudhalilisha. Hamu akishavuta mabangi. Hamu akishavuta bangi zake kisha mtuma ndugu yangu. Atasema hata shilingi 10 aliyokuwa nakupa. Atakuja andika hapo nimekutoa mama na mtoto. Mtadhalilika na mmeshadhalilika. Yaani huoni kama ni chizi kaa kimya, kwa nini unaenda kutoa chizi? Mbona muita chizi, kwa nini ulikubali kaeka mabango huyo chizi huyo huyo? Chizi kakupa lenji kaipokea chizi huyo huyo. Chizi umemvulia chupi katika wewe na chizi nani anaonekana chizi? Wewe si ndio unaonekana chizi uliyewekwa ndani na bado kaenda Paula pizza Hamo Pizza. Ina maana mali hata hela kununua pizza hauna. Mbona unadhalilika mwanangu? Jamani, dunia imeisha. Pizza pizza, umeletewa mpaka pizza jamani. Faima, amka, uko wapi? Posti ndio tunavyosikia viposti shoga. Majibu ni hapa hapa duniani. Omba uhai, mi nawambieni Mungu hajalala. Leo hii Paulo kaletewa pizza. Niliwaambia hiyo familia hapana, sio. Sasa mbona mtakosa soko jamani? Mama na mwana mnapenda hela, mnachangia dudu la yuyu mispendi amo nakupenda Amo, wewe ni ndugu yangu, leta faili zote tumwagie hapo ndugu yangu Hamo. Jamani, Rayvanny ndugu yangu Rayvanny, he is my very very good friend, lakini Hamo ndugu yangu, leta mafaili yote, maana walitaka kumdhalilisha nani Rayvanny, walitaka kumeteza kuleta, kumbe ndugu yangu Paula pizza umeletewa. Sasa mali ukataka kugombana na Rayvanny, unatunga mpaka nyimbo, mwenzio anakula mama na watoto konde, na wewe nikakwambia shoga, si unajilia pale. Sasa yako wapi? Yaani mngekaa kimya. Mi nilisema huyu kijana Harmonize si wa kuchezea. Tuache zile zama kwamba tuwe upande wa mwanamke. Jamani, Hamo woyo, Hamo juu, Rayvanny juu, Faima twende ni sharti ainame. Kajala umeataka, umeataka. Huwezi ukamsema Hamo ni chizi, wote tumeona uchizi wake kukuweka kwenye bango, uchizi wake kukupa range, uchizi wake uko wapi? Uchizi wa Harmonize au uchizi wake kukuvua wewe na Paula. Amesema kwamba alianza mtoto, mtoto alipoenda shule ndo akageuzia mama. Kajala, aibu ulizozitafuta hizi, mara matengenezea geti nyumbani kwenu mlikuwa mna geti, mara babako kamtoa segere. Nye jamani, Mungu wangu, ardhi pasuke, dunia nzima tuingie. Kajala ZAMARADI anakudanganya, yaani Kajala ZAMARADI anakudanganya. Ye kipindi chake kinafuatiliwa, anaingiza pesa. We unazalilika na mtoto wako Paula, mmeoa na huyo Harmonize. Leo angalia, kawaingiza mpaka wazazi wako, kamjengea mamako face. Unatakiwa ushukuru mapenzi ya Harmonize. Kusema ukweli, tuliyaona juu yako. Tukirudi nyuma, Kajala, una shukurani, huna shukurani, una roho chafu ya shetani wewe na Harmonize mwenyewe ana shukurani. Leo mamako anaingizwa, babako anaingizwa, kasaidiwa, mamako anaingizwa, kasaidiwa. Leo namuita chizi, mtu amekutamba wewe na mtoto wako Paula. Hivi una akili timamu kweli jamani? Jamani, twende mbele turudi nyuma. Harmonize ni tairi, hana akili, lakini Kajala wewe ni taira mwisho, sijai kuona. Mpa wakati mgumu sana Paula na Mario. Mario atamwacha, yaani Mario atampiga chini. Mario anafanya mziki, wale wanafanya mziki. Mario atakosa connection na wanamziki wenzake kwa ajili ya nyima. Manager atamwambia tena na hiyo familia. Kajala ulikuwa unaonekana zamani kama mstaarabu fulani, lakini kitu kingine mlichokuja kufanyia tena nani Rayvanny, laana za Rayvanny zinawatafuna. Rayvanny amempeleka mara ngapi nje huyo nani Paula, mpaka leo tena ameshaenda wapi? Wewe nani Kajala, wewe na Paula. Rayvanny kajitahidi kwa uwezo wake, kawaangalia sana, mkaja mkamdhalilisha. Mmetaka tena kumgombanisha na nani, na mama mtoto wake Faima, lakini wamesimama wale pale. Unafanya mwanao akose mwanaume wa maana. Kajala, acha mambo hayo, utadhalilika. Jamani, naona aibu. Kajala, yani wewe ZAMARADI anakuuza. Yaani kama kuna mtu anakuambia kwamba wanasema kwamba mwanaume hawezi kushindana na mwanamke, mwanaume anashindana na mwanamke, asikwambie mtu. Fikirie Harmonize vitendo alivyofanyia Kajala, kawaingiza ndani yeye na Paula. Kaja na bango, kaja na renji. Huyo.
Mwenyewe na viroba vyake karudi kwa Harmonize. Harmonize kadanganya na kuvisha pete. Huyo kamtimua ndani. Kamtimua ndani kaenda kuomba waliza narudi. Karudi mara ngapi pale anatimuliwa. Kajala unazalilika, acha kushindana na Hamo. Hamo ni chizi, huyo ni chizi nakwambia. Mtu ambaye hajamshukuru hata Diamond ambaye mtoa kwenye vumbi. Hamo alikuwa anauza mahindi. Unaona anapomtukana Diamond, Diamond aliyemuokota chini. Leo anamtukana, sembuse wewe amekuvua chupi na kukutupa. Funga choo chako cha mdomo mara utadhalilika. Cheka, yani wanaokudanganya wanataka Hamo azidi kutoa siri zote. Sasa alivyokuwa na kutoma mwanao kamfa. Ayo yote aje wewe, hebu kaa kimya. Acha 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 dunia ipite. Mbona zamani ulikaa kimya? Leo unamuita chizi, mtu ameweka mabango kawasweka.